Mwananchi Tanzania ukurasa wa mbele wameweka habari, wanasema Chadema polisi moto, mzozo waibuka eneo la mkutano da, Heche atiwa mbaroni, mbunge ahoji mashtaka ya Lissu bungeni, G55 wadai kiburi cha viongozi kimewagharimu, watangaza msimamo wao. Habari kwa ukurasa wa 4, ananukuliwa hapa, Anatropia anasema hivi, kama watu wanataka reforms, yani mageuzi, kuna shida gani Simba na Yanga ziko uwanjani alafu naruhusu refa wa Yanga akachezeshe gemu?
Rudia hapo.
Umeelewa hiyo?
Rudia hapo.
Ananukuliwa Anatropia kwenye gazeti la leo la mkumbuka kama anazungumza, anasema hivi, hivi kama watu wanataka reforms au mageuzi, kuna shida gani Simba na Yanga ziko uwanjani alafu unaruhusu refa wa Yanga akachezeshe game?
Kuna shida gani? Yeah. Unakuwa na maana gani?
Hiyo game itakuwaje hiyo?
Itakuwaje?
Ndio anauliza hapo sasa huyo Anatropia. Tutamjibu baadaye, tutamsikiliza vile vile alizungumza jana bungeni. Gazeti jingine ambalo limeangazia habari hizo ni gazeti la Habari Leo hapa, gwiji la habari Tanzania, wanasema G55 wadai Chadema inataka kuwafukuza. Habari kwa ukurasa wa 20 gazeti la Habari Leo. Bado tunaangalia habari za Chadema hapa ambazo zimeangaziwa na magazeti ya Tanzania. Wanachama hii hapana. Gazeti la hii sio ajua hiyo habari achana nayo. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge wanasema G55 wajipanga kuhama Chadema. Mrema aweka wazi lengo la kutafuta fursa za kutimiza ndoto za kugombea ubunge, udiwani ni baada ya Chadema kutosaini kanuni za maadili za uchaguzi wa mwaka 2025. Uchambuzi wa kanuni wafanyika mbele ya wanahabari, watia nia ubunge, udiwani wanasihiwa kuwa na utulivu kusubiri maamuzi ya chama ya nini kitafanyika. Heche naye adakwa na polisi akiwa Kariakoo kwenye mkutano kuhamasisha no reforms no election. Na kwenye gazeti la Machinga habari picha hapa anaonekana makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche akiwa amezungukwa na maaskari wa jeshi la polisi katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam kuhamasisha mabadiliko ya sheria za uchaguzi jana. Picha hiyo gazeti la Wamachinga wameweka habari hiyo. Habari ya Chadema tena imeangaziwa na gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, wanasema hapa Mrema atema nyongo kwa viongozi wa Chadema, asema kiburi chao kimeua ndoto za watu wengi wenye nia ya uongozi. Hilo ni gazeti hilo. John Mrema asema kiburi cha Lissu kimeua ndoto za wagombea ubunge na udiwani 200. Habari kwa ukurasa wa 3 gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Magazeti ya Tanzania yameangazia hivyo. G55 wa Chadema wawashutumu viongozi wao kutaka kuwafukuza. Habari iko kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Mtazamo Mpya, ambako nasema wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema maarufu kama G55 waliotia nia kuwania nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu mwaka 2025 wamewashutumu viongozi wa chama hicho kuwa wamekuwa na vitisho kwa baadhi yao na kutaka kuwafukuza wanachama. Ndio, twende hapo. Chadema bado mambo ngoma isambe.
Yani hii ngoma bado mbichi.
Ndio.
Na unapozungumzia kwamba ngoma bado mbichi, angalia kwanza G55 kwanza, tuanzie na wao, kwa sababu G55 wao mimi nachoona wanachodai ni haki yao kikatiba kabisa, na wana hoja za msingi. Ndio maana toka ili vuguvugu linaanza la no reform no elections, wachambuzi wengi na watu wengi, hata viongozi wengi walikuwa wakiwasii Chadema kuwasikiliza G55. Sasa kitendo ambacho kinaenda kutokea ni haki G55 kusema kwamba tumekatishwa ndoto zetu. Kwa hiyo ili utimize ndoto yako, kama wewe ni mwanachama wa Chadema na unataka kuwa mbunge, ndoto yako ni kuwa diwani, ndoto yako ni kuwa mbunge, au sio bwana? Ni muhimu sasa utafute chama ambacho kina dhamana ya kushiriki uchaguzi, kitu ambacho mpaka hapo kabisa unaona kabisa kuna ile imbalance ya kutokuwepo na usawa wa viongozi wa ndani ya Chadema. Lakini kwa issue iliyotokea jana kwa Heche, ukiangalia barua ya kuomba eneo lile la kufanyia mkutano ilitangulia siku 7 before mkutano, si ndio? Lakini majibu ya Heche kukataliwa kufanya mkutano wa hadhara pale yalikuja saa chache kabla ya mkutano. Ndio maana Heche alikataa. Sio, unanielewa kwamba, na ukiangalia kwa mujibu wa barua ya polisi wanasema kwamba eneo lile litaleta mtafaruku kwa sababu ni mwingiliano wa biashara za watu na nini, yani kuna mwingiliano mkubwa wa biashara za watu, kwa hiyo na mkutano ni kama italeta ghasia, si ndio? Sasa ndio watu wakawa wanajaribu kuwaza, hata mimi nikajaribu kuwaza kwamba kama mlipokea barua siku 7 kabla, wiki nzima kabla. Kwa nini msingeuambia uongozi wa Chadema walau hata siku tatu nyuma, ili wao wakahamisha venue alafu wakaenda kufanya mkutano wao? Matokeo yake barua imekuja kujibiwa masaa kadhaa before mkutano kufanyika. Kwa hiyo unaweza ukaona unaona kama ni kuna njama fulani za kuzuia mkutano huo kutofanyika, kitu ambacho sio sawa kabisa kisiasa. Mimi nasema hivi, tunapopambana kunyong'onyeza jambo fulani au kunyong'onyeza utawala wa jambo fulani, ni lazima kwanza tuangalie hatari za jambo hilo baadaye. Unajua usifanye mambo ukaona ni kawaida, ni jambo la kawaida kwa sababu umezoea kufanya, lakini ni demokrasia ya kweli ndio kitu kinachohitajika Tanzania sasa hivi, na kwa wakati huu ambao kila mmoja ametegea sikio, kila chama kimetegea sikio, kila mtu anajitahidi kujua kipi kinaendelea huku, kipi kinaendelea huku, watu wanafanya nini. Kwa hiyo kwa kitu kilichofanyika jana na polisi hakikuwa kitendo kizuri. Yeah.
Tuanzie na G55 katika mkutano wao jana na waandishi wa habari ambao wamesema kiburi cha Lissu kimekatisha ndoto za waliotaka kugombea Chadema. We kama una ndoto yako, mlango mmoja ukijifunga unaenda mfungua mlango mwingine, ama unafanyaje?
So unafungua mwingine
Unafungua mlango mwingine ama unaendelea unakaa pale pale mlango na unaanza kilio.
unaanza kulia? Hapana.
Unalia kwamba unategemea Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka.
Mimi kwanza G55 mpaka dakika hii nilitegemea wao washaondoka Chadema.
Wawe na kwenye wameenda kwenye kwingine.
Yani kama kweli wao wana ndoto za kugombea, ndoto za kuwa viongozi, wakawakilishe wananchi huko bungeni, mpaka dakika hii walitakiwa washaondoka kwa sababu vyama vingi vimewakaribisha.
Sawa. Pia kitu kingine unisaidia hapa ndaki. Wako 55. Mbona kila kwenye press namuona tu mimi Mrema? Eti.
Kwamba unaona ni kama
Mbona muona Mrema isi?
sasa Mrema yuko pale.
Mbona muona Mrema?
Mrema yuko pale kama kiongozi wa G55. Kwa hiyo yuko pale kuwawakilisha wenzie kwamba wewe bwana tumekutanguliza tusemee huko.
Okay.
Lakini
Basi nimeshtuka nikajua labda nalo hili ni duka.
kwamba huyu G55 ni mtu mmoja.
Nilijua nalo ni duka la Mrema. Eti nilijua ni duka la Mrema.
Hapana. Kwamba Mrema naye duka lake, kwamba wakicheza cheza huenda akajisajili.
Mrema amefungua duka la siasa. Oh. Magyu.
Na kukifanya sasa kujiondoa rasmi kwenye uchaguzi. Jambo hili limeua ndoto za wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wako watu wako kwenye Chadema kwa sababu wanawiwa kuwa madiwani wawakilishe wananchi kwenye kata zao. Watu hawa ndoto zao zimeuawa. Wako akina mama wanawiwa kuwa madiwani wa viti maalum wakakiwakilishe chama na wananchi wao kwenye kata zao. Wakina mama hawa ndoto zao zimekufa. Wako watu wanataka kuwa wabunge kwa kutokusaini kanuni, ndoto za watu hawa zimekufa mpaka mwaka 2030. Hatuna uhakika kama tutakuwepo, Chadema itakuwepo ama la. Lakini tunawasikia viongozi wetu wakisema bora chama kife. Tumemsikia makamu mwenyekiti bara. Wanafika mahali wanajaribu kuonyesha kwamba bado kuna mlango wa kimiujiza unaweza kufunguka. Tumemsikia mwanasheria mkuu wa chama akisema wanaweza bado kwenda kushiriki uchaguzi. Kanuni kifungu cha 1.5 kinasema wazi, chama kisichosaini maadili hakitakuwa na haki ya kushiriki uchaguzi. Kanuni zimeshakuwa gazetted, zimechapishwa kwenye gazeti la serikali. Sasa ni rasmi kwamba Chadema haitashiriki uchaguzi mkuu wa 2025. Watu hawa waliokuwa na ndoto za muda mrefu na wengine wamekitumikia chama hiki kwa miaka mingi, ndoto zao zimeuawa kwa sababu tu ya kiburi.